Ni tarehe 18 ya mwezi wa 4 2023. Karibu tena ndani ya Sports Gear kuja kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yameweza kujiri ndani na nje ya mipaka yote ya Tanzania. Tutaenda kuyazungumza kwa pamoja yale yote yaliyojiri, tukianzia nchini Tanzania ambayo kama tunavyoweza kufahamu tushamalizana na dabi ya Kariakoo ambapo mnyama Simba alimkaribisha vinavyo tu Young Africa na yaliyojili yamejili. Sasa tunaenda kuangazia michezo yao ya kimataifa. Rivers United ambao wao wanaongoja kwa hamu zote wananchi Young Africa, lakini pia mnyama yeye ana ugeni mzito WYDAD Casablanca kutokea kule nchini Morocco. Kipi ambacho kitaenda kujili? Wanamichezo wamekaa macho wazi wazi kuyaangalia Wydad wanalipi, maana wengi wanayasema kwamba alichokiacha Raja Wydad anakuja kukifanya mara mbili. Je, ni kweli? Na haya matokeo yaliyofanyika weekend, je, mnyama yatambeba? Mimi naitwa Kaina ambaye nitakuongoza wewe mwanamichezo mwenzangu wa PMTV kwenda kuiangaza yote yale ya kimichezo yaliyojili. Nitakuangazia hapa nyumbani, lakini pia sitakuacha bure, tutaama kwa pamoja kwenda kule barani Ulaya kwenda kuiangazia yale ya kimichezo yaliyojili. Sipo peke yangu, nipo na Juma Shabani mzee wa Toronto, Ayubu Mgando mzee wa mafuta.
Naam.
Nimeambiwa bwana stori zake nyingi, lakini mimi leo nimewavamia.
Yeah.
Si tutawezana?
Tutawezana.
Tezana.
Tutawezana eh?
Hatuwezi ukatushindwa,
Tezana.
Eti Juma, kweli
unatushindwaje sisi?
Uko vizuri?
tutawezana?
Tutawezana.
Mimi niko vizuri, lakini naona shughuli yenu si ndogo.
Uko vizuri? Twende kazi.
Bwana huyu kijana nyuma ya pazia hapa akaa ananinong'oneza.
Anakwambia nini?
Ananiambia bwana mzee wangu. Na hii sauti naambia nini shekhe? Ananiambia hii sauti inaweza ikamtoa hata sungusungu alipo huko kama alikuwa anasinzia akakurupuka.
Juma, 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 Juma. Ayubu.
Ghafla.
Sifa kubwa ya mwanamke ni sauti.
Kama kinubi.
Yaani sifa kubwa ya mwanamke ni sauti. Inawezekana akawa ndani, usijali umbile, sura na nini.
Naomba msijisahau kwanza kabla mjiongea vingi.
Sauti ni kitu muhimu sana.
Mnachokizungumza hapa mkitoka baadaye nitavipata.
Hapana.
Tuende tukaribishe gia ya kwanza ili tujue nini ambacho tunaenda kukizungumza siku ya leo.
Hapana. Hapana.
Kama nilivyoweza kukuambia, gia moja baada nyingine tunaenda kuifungua hapa, mimi Kaina nikiongozana na wenzangu Juma Shaban, lakini pia Ayubu Mgando. Yeye amekaa kwa tayari kabisa kukupitisha kila kona ya michezo. Nisikucheleweshe, tuende tuifungue gia ya kwanza ambayo tunaenda kuangazia nyumbani. Ni gia nambari moja tunaenda kuifungua hivi sasa, ambapo tunaenda kuangazia mechi za nyumbani. Kubwa zaidi ambalo nilikutaarifu hapo mwanzo nikikudadavulia tu kwa uchache, tunaenda kuangazia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia Young Africa ambao wao tayari wameshamalizana. Ile shauku na hamu kubwa kukutana wenyewe tayari imeshapita. Jumapili ilikuwa ni Jumapili ya vitimbwi na Jumapili ya wanasoka haswa. Kipi ambacho kinaenda kujili sasa kimataifa? Kama nilivyoweza kukuambia, Simba yeye ana ugeni mzito hapa nyumbani, WYDAD Casablanca kutokea kule nchini Morocco, ambapo sasa hivi nahisi wanafunga vilago vyao kuja kukaribia Tanzania, kuja kuangaza kipi ambacho Simba wamejiandaa. Lakini wao Young Africa saizi wanajiandaa vinavyo kwenda kule nchini Nigeria kwenda kuwavaa Rivers United. Ni kombe la shirikisho barani Afrika, lakini mnyama ni kombe la mabingwa barani Afrika. Juma Shabani, Ayubu Mgando, kikubwa zaidi ambacho tunaenda kukiangazia siku ya leo ni safari ya WYDAD dhidi ya Simba, ama ni Simba dhidi ya WYDAD Casablanca. Kipi ambacho kitaenda kujili? Swali kubwa la kujiuliza, na sasa hivi wanasoka wengi wanajiuliza ni kwamba je, hii matokeo ya Jumapili ambayo waliyavuna wekundu wa Msimbazi yatawabeba kuvaana na WYDAD, ambapo tafsiri yake ya wanamichezo wanasema kwamba ni timu ambayo Msimbazi inabidi ajipange haswa. Je, hii matokeo ya Jumapili kweli yanamtosheleza kujiandaa, anaweza kumvaa WYDAD? Juma.
Yeah, kuna possibility kubwa kwa sababu unaposhinda unaenda zaidi kwenda kunyanyua morali kwa upande wa wachezaji. Nadhani Simba baada ya kupata ushindi katika upande wa mechi iliyopita, kuna kitu ambacho tayari wameshaweza kukitizama katika upande dhidi ya WYDAD, lakini kuna kitu kimoja kwa sababu kwa msimu huu kwamba Simba amekuwa na bahati mbaya moja kwamba anaanza nyumbani anaenda kumalizia ugenini. So far nilikuwa hata nikimsikiza Simon Msuva alikuwa anazungumza kwa sababu yeye pia alishawahi kuchezea pale WYDAD Casablanca, akasema kwamba moja kati ya sifa ya hizi timu ambazo zinatoka katika upande wa ukanda wa Uarabuni, wanapokuwa wakianzia ugenini wamekuwa na sifa moja tu.
Yes.
Cha kwanza wanakuwa wanachelewesha muda, lakini pia wanakuwa wanatafuta zile faulo kwa ajili ya kufanyaje, ya kupoteza zaidi muda, lakini target yao kubwa inakuwa ni kuweza kutafuta sare wakiwa ugenini. Kwa hiyo nadhani Simba watahitajika zaidi kuweza kuimaliza mechi hapa, kuhakikisha kwamba wanapoenda Morocco kule kuna wanaenda zaidi kwenda kutafuta sare. Kwa hiyo kitu ambacho nachokiona Simba wanapaswa pia kuweza kupambana kama walivyopambana dhidi ya Yanga, nadhani pia wanaweza wakaongeza nguvu Mara tatu zaidi kwa ajili ya kwenda kumfunga Wydad hapa, na kitu ambacho of course kama kuanzia katika upande wa ngazi ya uongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji, bila kuwasahau mashabiki, kama wanaweza wakawa wote wanaimba kauli moja, kuna uwezekano Simba akaweza kwenda kupata matokeo. Najua sasa hivi tushafika katika upande wa level fulani katika upande wa timu zetu kwamba tunapocheza na timu yoyote kuna possibility ya kuweza kwenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuchukua matokeo. Na of course aina ya mbinu ambazo walizozicheza Simba dhidi ya Yanga, nadhani kama wanaweza wakaboost kidogo kuweza kuongeza mbinu zaidi, kuna possibility kubwa wakaweza kupata matokeo. Aidha kama sio kupata matokeo, ikitokea kama wanafungwa, ina maana kwamba haitakuwa katika upande wa idadi hiyo kubwa ya magoli, na ndio maana tumeona timu zote katika upande wa msimu zinafungwa, lakini magoli hayazidi zaidi ya matatu. Ukiona matatu, mawili, goli moja, ni kitu ambacho ukiangalia kwa asilimia kubwa tunaenda zaidi kwenda kupunguza makosa tunapokutana na timu ambazo tunaamini zimetuzidi kiuwezo.
Ya kweli. Ayubu, labda kwa mtazamo wako na kwa upande wako, hivi haya mavuno aliyoyavuna mnyama kutoka kwa mtani wake Yanga Africa bao 2-0 yanaweza kumtia nguvu zaidi katika kumvaa Wydad?
Of course yanachangia kiasi kikubwa sana kwa sababu cha kwanza kabisa unapopata ushindi dhidi ya mpinzani wako mkubwa kabisa, mtani wako wa jadi, kuna morale boosting kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi hadi mashabiki.
Ya kweli.
Na ukiacha tu ile morale boosting, pia hali ya kujiamini kwa wachezaji inakuwa iko juu 100%. Kwa hiyo hata kama game inayofuata ni kubwa kiasi gani, bado mtaichukulia ile game kama it's another game, ni game tu ya kawaida kama tulivyocheza dhidi ya Yanga, kwa sababu football basics zake ni zile zile. Ucheze na Manchester United, ucheze na Real Madrid, formation wise mtakavyokaba, system ni ile ile. Kama ni zono zono, kama ni man to man man to man, kama ni 4-3-3 4-3-3, ni vile vile dunia nzima. Lugha ya mpira huwa ni moja.
Yeah.
Kinachotofautisha ni uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, vipaji, vipawa vya wachezaji ndio vinatofautisha kati ya timu A na timu B. Why hii game imekuwa kubwa kiasi kwamba mashabiki wengi wa soka wanataka kuona Simba wanaweza kucope vipi na Wydad, kwa sababu Wydad wana wachezaji wa gharama kubwa, na mchezaji yote akishakuwa na gharama kubwa, ina maana ni mchezaji ambaye kiwango chake ni kikubwa,
Daraja la juu.
Yeah.
daraja lake ni kubwa sana. Kwa hiyo Simba wao ni underdog dhidi ya Wydad. Watu wanataka kuona jinsi gani Simba atakavyoweza kumhandle Wydad hapa nyumbani, kwa sababu karata yake atakayoicheza hapa nyumbani ndio itadefine Simba kuendelea kwenye mashindano ama kutolewa kwenye mashindano.
Ndio.
Mathalan amefungwa mchezo dhidi ya Wydad, ina maana Simba atakuwa amejiweka kwenye mazingira magumu sana. Chansi yake ya Simba kuendelea kwenye mashindano ya kimataifa itakuwa ni ndogo zaidi, itakuwa ni rahisi kuangamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko Simba kwenda kumfunga Wydad ugenini kama atapoteza mchezo hapa. Na hizi timu za Kiarabu huwa zina namna yao ya kwenda kucheza ugenini. Wanajua kabisa wao na wachezaji ambao wanaweza kaja hapa wakafunga full booster wakamfunga Simba, lakini wao hawataki kugambo, huwa hawataki kucheza kamari kabisa.
Ndio.
Wao wanakuja wakiwa wanatafuta it's either tufungwe, lakini tufungwe kwa idadi ndogo ya magoli, 1-0, 2-1, yani tuwe na sisi na goli la ugenini, ama tutoke sare yoyote iwe ya magoli ama bila kufungana, suluhu.
Yeah, kweli.
Alafu mechi sisi tutaenda kuicheza kwenye uwanja wetu wa nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hiyo Robertinho anaelewa deni ambalo sasa hivi ameshalitengeneza kwa mashabiki, wanachama na viongozi wa Simba, kwamba yule mtu ambaye alikuwa anatusumbua muda mrefu tumemfunga, na hatujamfunga kwa bahati mbaya, tumemfunga huku tukiwa tumemuhimili kwenye pande zote mbili. Sasa tunataka tuone Wydad tunakuja kucheza naye vipi, lakini kuna namna ambayo Simba nimeona imebadilika tactically.
Yeah, kweli.
Simba sasa hivi ina nidhamu kubwa sana kujilinda, kwa sababu tunaamini Simba ni timu ambayo tunaita ni tic-tac style of play. Ni timu ambayo inacheza mpira ambao wa umiliki, na timu yoyote ambayo inacheza mpira wa umiliki na kushambulia, ina maana inapokuwa haina mpira ama inapopoteza mpira inakuwa ipo kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuruhusu bao, kwa sababu wachezaji wake wote wanakuwa hawapo kwenye zile natural position ama maeneo yao mama ambao wanatakiwa kuwepo. Kama right back anatakiwa awe upande wake wa kulia wa kukaba, labda left back anatakiwa upande wake wa kushoto, lakini timu inapoenda kushambulia left back ataenda kuongezeka juu kupiga cross, labda right back naye ataenda, midfielders inabidi wasogee, mabeki na wasogee, watakuwa wanafika mpaka karibia na mstari wa katikati. Kwa ukipoteza mpira Kwenye maeneo yoyote hatarishi against timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kucheza counter attack unaadhibiwa. Lakini Robertinho amekuja na system ambayo Simba hawapaki basi, ila wako organized sana kiasi kwamba wanaziba mianya kwa wapinzani wao kuweza kuwashambulia, either tunaweza kusema kwa kuwafungua kwa pasi ama kwa kuwafungua kwa counter attack. Nimeona game ambayo walicheza dhidi ya Raja ugenini, katika ule uwanja wa Mfalme wa tano, Mohamed wa tano.
Watano, Mohamed watano
Yesu amepoteza mchezo kwa goli 3-1, lakini organization, discipline ilikuwa iko superb.
Ilikuwa nzuri. Yes.
Nimeona dhidi ya Yanga, organization, discipline, gap la kutoka idara moja kwenda idara nyingine ilikuwa iko very slim.
Yeah.
Gap la kutoka kwenye nafasi ya ulinzi kwenda kwenye midfield ilikuwa imezibwa sana kiasi kwamba Yanga walistruggle sana. Pembeni walikuwa waendi kwa sababu kulikuwa na mabeki ambao wako stationary upande ule, kwa Yanga lile eneo lao huwa bora walinyimwa kupiga crosses na kuwafungua Simba ndani, kwa sababu Yanga walikuwa na midfielders wengi mechanical, walikuwa hawawezi kucreate kwa kupitia ndani. Sasa wakati tuone Wydad ambao wana wachezaji wenye IQ kubwa kuliko ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga wataweza kuifungua system ya Simba, wao ndio watakuja kutujibu kama Simba wameimarika in terms of discipline kukaba ama bado, kwa sababu wamekutana na opponents ambao ni wadhaifu.
au bado? Sema kuna kitu kimoja Ayubu.
Yeah.
Naiangalia mechi ya Yanga na Simba, kwangu mimi naweza nikaona kwamba haikuwa kipimo sahihi kwa upande wa Simba. Yaani Simba kuifunga Yanga kwangu mimi sio kipimo sahihi kwamba anaweza wakakompiti na nani na Raja na Wydad Casablanca, kwa
Na Wydad.
Wydad, yes.
sababu ukiangalia katika upande wa dakika 90 Simba walikuwa wamepata shoot on target 4, wakafanikiwa kuweza kuconvert nafasi mbili za magoli, lakini Yanga walikuwa wamepata shoot on target 5 ambazo zote hawakufanyaje, hawakufanikiwa. Na kilio cha watu wakubwa ambacho tumekuwa tukiweza kukizungumza hapa ni kwamba Simba wamekuwa na matumizi sahihi ya nafasi ambazo wanaozipata tofauti na upande wa Yanga. Yanga hata ukirejea katika upande wa mechi dhidi ya Kagera ambao waliweza kupata ushindi wa magoli 5-0, kipindi cha kwanza Yanga wamekosa zaidi ya nafasi 6.
Matano, yes.
Umeelewa? Kwa hiyo kipindi cha pili wameenda kwenda kupata magoli 5. Kwa hiyo unaangalia kama Yanga wangekuwa na umakini mkubwa katika eneo lao la umaliziaji, mechi ya Kagera walikuwa wanafunga sio chini ya goli 8 mpaka 9. Lakini hata mechi ya Simba kama Yanga wangekuwa wako vizuri katika eneo la umaliziaji, of course walikuwa na zaidi ya goli 3 mpaka 4. Kwa hiyo ukiangalia kwamba Simba wameenda kukutana na mechi ya mwisho na timu ambayo mwanzo wa msimu mpaka sasa ambapo walipofikia wana changamoto katika upande wa safu ya ushambuliaji. Of course Yanga imetengenezwa kwa ajili ya kumzunguka Fiston Mayele. Kwa hiyo ina maana kwamba unapoenda kucheza na Yanga ukajua namna gani ya kuweza kumbana Mayele, ina maana kwamba hawatengenezei Yanga mianya mingi ya kuweza kufanyaje, ya kuweza kufunga magoli. Na ndio maana ukiangalia Simba kila mchezaji ana uwezo mzuri, yani ana linki nzuri ya kuweza kufunga magoli.
Wakufunga, yes, kweli.
Ukimtizama Jean Baleke, Moses Phil, pamoja na
Kibu Denis.
ukimwangalia Saido,
Saido Ntibazonkiza.
Saido, yes.
hao wote ni wachezaji ambao wanaongoza kwa idadi kubwa ya magoli. Lakini kwa upande wa Yanga kuna kitu ambacho cha tofauti. Yanga idadi kubwa ya wachezaji unakuta ni wachezaji wengi ambao wenye assist nyingi ambazo pia wameziassist kwa nani? Kwa Fiston Mayele.
Kwa Fiston.
Kwa hiyo Yanga walikuwa na changamoto ya kutokufunga, ya kutokutumia nafasi nyingi za magoli. Sasa vuta picha, unaenda kwenda kukutana na wachezaji ambao tayari wakubwa, wana uzoefu wa kutosha katika hizo nafasi ambazo watakazokuwa wakizitengeneza itatokea kitu gani? Kwa hiyo naamini kwamba Simba sibweteke kupata ushindi dhidi ya Yanga. Wanapaswa pia kuweza kuangalia Yanga tuliocheza nayo walikuwa na kasi gani katika safu ya ushambuliaji, na Wydad ambao tutakaoenda kwenda kukutana nao watakuwa na madhara gani katika eneo lao la mwisho. Kwa kama wanaweza wakafanya homework vizuri, kuna possibility nzuri au kuweza kutoka salama.
Yeah.
Na nikijazia hapo, unajua wakati game ya Simba na Yanga inachezwa, mashushushu wa Wydad walikuwa wapo Taifa, Benjamin Mkapa walikuwepo.
Walikuwepo kumbe.
Kwa hiyo wao sidhani kama Simba wata change approach. Walivyocheza na Yanga ndivyo watakavyocheza na Wydad. Kwa sababu unapocheza na mpinzani wako mkubwa kuna nidhamu ambayo unaionyesha. Ndio nidhamu,
Kwa unaamini ule mfumo ambao waliingia nao Robertinho ndio watautumia huo huo?
of course, kwa sababu kama uliweza kuwadhoofisha timu ambayo inaongoza ligi kwa pointi nyingi, of course kuna namna ambayo the same approach inaweza ikafanya kazi dhidi ya Wydad.
Top scorer, yes.
Kwa Wydad walikuwa na faida kuwaona Simba wakiwa wanacheza big game.
Yeah.
Wamejipangaje, nidhamu yao ilikuwaje, transition yao wakitoka wakipokonya mpira walikuwa wana Transition inaanzia wapi, nani alikuwa mtu wa kwanza kureceive mpira.
Katika mechi ya mwisho.
Kwa hiyo yule analyst anakaa anaangalia Simba alikuwa anakaba kwa system gani, zone ama man to man? Ilikuwa ni zone. Nani alikuwa anaanzisha zone marking? Ni fulani. Nani pasi yao ya kwanza baada ya kutoka tu kukaba, transition yao ya pasi yao ya kwanza kwenye transition ilikuwa inaenda kwa nani? Wana mark. Kwa hiyo kumbe mtu pekee ambaye anaifanya Simba itoke kwenye transition akitoka kwenye kukaba kwenda kwenye kushambulia ni Chama. Kwa hiyo tutamweka mtu ambaye atamdistract Chama. Kwa hiyo tukimkamata Chama kuna possibility kubwa Simba wasiwe na madhara upande wa pili. Kwa hiyo kuna faida ya kushinda dhidi ya Yanga, lakini kuna hasara ya Wydad kuwaona Simba wakicheza dhidi ya Yanga, kwa sababu labda Simba angekuwa anacheza na Ihefu kabla ya Wydad, ingekuwa ni ngumu Wydad kujua game plan ya Simba. Ila Simba amecheza na Yanga kabla ya Wydad, ni game kubwa. Kwa hiyo Wydad wameshang'amua game plan ya Simba kuelekea mchezo wao. Simba hajaona game ya Wydad.
Ameiona kwa sababu kama unakumbuka siku ambayo ratiba inapangwa, ratiba imepangwa saa 4.
Ile dabi.
Baada ya hapo ndo ikaja mechi ya Wydad na Raja
Yani sawa,
Na Raja
Casablanca.
yani
Kwa hiyo
Casablanca ya
angalia Simba amecheza na Wydad, I mean na Yanga, mechi inayofuata ni Wydad.
mechi ya Wydad.
Simba walishuhudia game ya Wydad na Raja. Hapa kati hawajapata clear picture ya nini Wydad wanafanya.
Yeah. Wiki mbili.
wame kwa muda huu ambao
Yeah.
Yes, kuelekea kwenye mechi yao.
ya kweli.
Wakati wao Wydad wana faida, washawaona Simba.
Sasa lakini kuna vitu ambavyo mmejaribu kuzungumzia kuhusiana na haya matokeo ambayo ameyavuna mnyama Jumapili hii yasimbebe moja kwa moja kuingia nayo uwanjani anapoenda kukabiliana na Wydad. Sasa kipi ambacho anatakiwa Robertinho akiweke sawa? Kipi ambacho kimeonekana kinabidi kiende kushonwa zaidi ili kiweze kumsumbua ama hawawezi kutoka na matokeo chanya katika mchezo wao?
Nadhani hatobadilika sana kimbinu, atabaki pale pale. Nadhani kikubwa zaidi cha kwanza ni kwenda zaidi kwa yani unasema kwamba kwa upande wa nidhamu ya kimchezo. Ukiangalia hata kilichoangusha Yanga nidhamu ya mchezo. Yaani Yanga of course hakuweza kumheshimu mpinzani, walikuwa wanajua moja kwa moja kwamba tunaenda kucheza na Simba, kuna possibility kubwa kwanza kwenda kupata nini, kwenda kupata matokeo. Lakini Simba walijaribu kuchukua nafasi hao kama wadogo, tuheshimu Yanga, tuende tukacheze nini, tukacheze mpira. Ndio maana hata ukiangalia katika upande wa kipindi cha pili, ukiangalia vipindi vyote 45 kwa 45, na maana timu zote zilienda zaidi kwenda kufaje, kwenda kugawana. Simba walicheza vizuri kipindi cha kwanza, wakaenda kwenda kupata matokeo, lakini kipindi cha pili Yanga alicheza vizuri akashindwa kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kumekuwa kuna nidhamu kubwa kwa upande wa Simba, hasa katika eneo la kujilinda kuja mpaka katika eneo la katikati. Lakini kuna kitu kingine pia, hata namna ambavyo Simba walikuwa wakiweza kushambulia, walikuwa wanacheza zigzag movement, yani huwezi ukajua kwamba Chama Mdote atatokea sehemu gani, Saido atatokea sehemu gani, na ili enda zaidi kwenda kuwasaidia na kwenda kuwafanya viungo wa Yanga kushindwa zaidi kwenda kufanyaje, kwenda zaidi kwenda kuhimili ile mikiki mikiki.
Yeah, wameshindwa kuwasoma.
Kwa hiyo ina maana kama Simba wataenda na approaching ile ile, lakini wakaongezea baadhi ya vitu, kuna possibility kubwa game kwao ikawa nzuri
Okay. Kwa upande wako labda Ayubu, mtazamo wako ni upi sasa Robertinho ambao anabidi auimarishe? Maana Juma amejaribu kuzungumzia baadhi ya vitu kama vile mchezaji mmoja mmoja nafasi yake. Sasa kwa upande wako Ayubu, wewe unahisi Robertinho kipi ambacho anabidi akiimarishe, labda akigongelea msumari kwa ajili ya kutoka na matokeo chanya siku hiyo?
Cha kwanza kabisa ni nidhamu ya kujilinda, it was superb against Yanga. Kwa hiyo aanzie hapo, ahakikishe ule uimara wa ngome yake ya ulinzi uko vile vile, uko intact muda wote dhidi ya Wydad. Lakini sehemu ambayo inaamua mechi ni eneo la ushambuliaji, sehemu ambayo chances zozote Simba atakazoweza kuzitengeneza wanatakiwa wazitumie, sababu hawatopata nafasi nyingi dhidi ya Wydad. Kwa nafasi chache zitakazopatikana ndizo ambazo zinatakiwa zitumike ili mechi iishie hapo. Jean Baleke alikosa nafasi tatu za wazi dhidi ya Yanga.
Yes.
Ukikosa nafasi tatu dhidi ya Wydad unaadhibiwa vibaya sana, vibaya mno.
kwa timu kubwa.
Kwa hiyo zile nafasi ambazo zinapatikana lazima zitumike effectively. Zikitumika effectively, Simba wanatakiwa washinde at least kuanzia goli 3 kwenda juu dhidi ya Wydad wakitaka kutengeneza nafasi yao ya kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Wakishinda 1-0 kwao ni furaha kwa Wydad. 2-0 ni furaha kwa Wydad. Wanaweza kufanya comeback hiyo ya magoli mawili ndani ya dakika 15. Kwa ili uweze kumpa mlima mrefu wa kupanda Wydad ni kuanzia magoli 3. At least unaweza kuwa upo kwenye comfort, kwenye ile comfort zone kwamba nikienda ugenini nitazuia dakika 15 nisifungwe, nitalazimisha dakika 30 nisiruhusu goli, twende dakika 45 tukiwa hatujafungana.
Dakika 45 ninaweza kumzuia na mimi nikalazimisha tangapata kagoli kamoja. Kwa hiyo it's all about nidhamu ya ulinzi, lakini nafasi zinazotengenezwa zitumike basi.
Okay.
Hicho ndio kitu pekee ambacho Robertinho anataka aboreshe kwenye kikosi chake cha Simba.
Tuwe tumzungumzie Clatous Chota Chama ambaye tumeona mchezo wa mwisho na kama tunaweza kufahamu katika hatua ya makundi amekuwa amefanya vizuri sana. Amevuna nafasi ya mchezaji bora kila wiki. Mara ngapi amekuwa yeye ndio mchezaji bora?
Zaidi ya mara mbili.
Mara mbili mfululizo.
Mara mbili mfululizo.
Yeah.
Yes.
Sasa Chama tumeona nafasi yake, watu wengi wameizungumzia kwamba walitegemea pengine labda wangemwona Chama angekuwa ndo yani kinara wa ile dabi ya Kariakoo, lakini tofauti na matokeo yalivyokuja, pengine labda Chama ana nafasi gani katika mchezo huu dhidi ya Wydad?
Kuna kitu kimoja, unajua Simba imetengenezwa zaidi, yani kuanzia transition lazima uweze kumuona Chama. Na Chama ukitoka mfumo utamwona kama anacheza akitokea wide, lakini timu ikiwa inacheza zaidi unamwona akiwa katika maeneo ya katikati, kwa sababu anaenda zaidi kwenda kutengeneza linki kutoka katika eneo la katikati kuja katika upande wa eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo amekuwa ni mchezaji muhimu, na nadhani pia miongoni mwa mechi ambazo Chama akacheza vizuri zaidi ni mechi dhidi ya Yanga.
Yes.
Mara ya mwisho Chama kumuona akicheza vizuri ni mechi ambayo Simba walishinda goli 4-1 dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ina maana kwamba imeenda zaidi naye kwenda kumnyanyua, lakini kuna kitu kimoja, ili uwe kocha bora lazima pia uweze kunyanyua viwango vya wachezaji. Of course, mechi mbili tatu kipindi cha mwanzo wa Robertinho, Chama alikuwa anaonekana ni miongoni mwa wachezaji ambao hawezi kuwa na nafasi katika upande wa kikosi cha Simba, lakini nadhani alikaa na akajua namna gani ambavyo anaweza akamtumia Chama kwa ajili ya kwenda kuipa zaidi timu msaada, kwa sababu kulikuwa kuna mbunifu mwingine zaidi ya Chama. Baada ya kuongezeka pia Saido, umeona kuna impact ambayo imefanyaje, ambayo imeweza kuongezeka. Kwa hiyo ina maana kwamba ikitokea timu imebanwa kupitia Chama, kuna uwezekano mkubwa wa Saido pia kuweza kuonyesha nishati na kuweza kufanyaje, kuifanya timu kuendelea zaidi kuweza kupata matokeo.
Tumeona hapa kikosi kimetangaza ratiba kamili ya mchezo utakwenda kupigwa Simba dhidi ya Wydad. Mechi itakuwa saa 10.
Yeah.
Mwarabu kweli ana nafasi ya kutoboa hii game, eh?
Na ana nafasi kwa sababu kwa hali ya hewa ya jiji la Dar es Salaam recently kumekuwa na mvua mvua na hali ya hewa sio ya jua kali kwa majira hayo ya saa 10. Kwa hiyo inaweza ikawa favor pia Wydad. Kwa hiyo mimi nategemea hii ni mechi ambayo itaenda kuamliwa zaidi na wachezaji, utayari wao kutaka mchezo, benchi la ufundi likaja na mkakati ambao ukifanyiwa kazi na wachezaji vizuri the way game ile benchi la ufundi inavyohitaji, then hapo ndio kitu pekee ambacho kitaweza kwenda kuamua mchezo.
Tumetegemea, tumeona.
Yaani
Unaweza mechi inaweza kachezwa saa 8 jua kali na bado watu wakakukanda.
na bado ukapasuka tu. Yeah. Yaani issue ni kwamba umejiandaa vipi na Al Ahly na Mamelodi umezungumzia.
Nakumbuka Al Ahly. Yes.
Mamelodi mechi yao walienda kuipeleka saa 8 mchana. Lakini sasa inategemea una kikosi cha aina gani na una maandalizi ya kiasi gani. Unajua joto la Dar na joto la Morocco. Morocco ujue joto liko juu sana kuliko hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba inawezekana mechi ukaipeleka saa 10 lakini bado na usipate matokeo mazuri.
Wamba wakafanya vizuri sababu nchi ambazo zenye baridi baridi, of course hata Morocco kuna baridi, lakini majira ya jioni usiku, na Misri pia kuna baridi.
Yeah.
Kwa hali ya hewa ile ya saa 10, yeah, inawafavor wote.
Inaweza ikawa favor.
Mimi naamini tu ubora wa kikosi siku hiyo ndio unaweza ukaamua matokeo, kwa sababu unaweza ukacheza mechi hata saa 6 mchana, saa 7 jua kali kinoma, afu watu wakakukanda vizuri.
Miamba kesho inashuka Wydad Casablanca. Afisa habari wa klabu ya Simba anasema itakuwa ni siku ya Idi, watu waje na pilau uwanjani, wala lazima Wydad.
Sasa kuna vitu viwili, kuna pilau nyama afu kuna nyama pilau. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Pilau nyama?
Kuna pilau nyama alafu kuna nyama pilau.
Ayubu inakuwa Juma umeelewa?
Pilau nyama hujaijua.
Inakuwaje?
Kashanielewa.
Pilau nyama na nyama pilau. Oh.
Kanielewa. Tuliosoma Venezuela.
VAR itakuwepo.
Si mechi za wakubwa.
Yeah.
Mechi za wakubwa lazima mambo yaende kikubwa.
Tuwe tumwangazie mtani wa Simba Sports Club Young Africa, na yeye pia matokeo yake ambayo ameweza kuyavuna mchezo wake wa mwisho kabla ya kuingia katika michuano ya kimataifa dhidi ya Rivers United. Je, yatamuingiza na wasiwasi ama yamemjengea nafasi ya kuchukua tena matokeo Rivers? Pengine labda inaita tafsiri gani?
Kwangu mimi matokeo ya Yanga kuweza kufungwa inawezekana kwa kuna faida. Faida mojawapo ni kwamba unajua timu ikiwa katika upande wa momentum ya kushinda kila siku, kuna hali fulani ya wachezaji kuweza kujibweteka, lakini na kuamini kwamba wanaweza, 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 lakini wakifungwa ina maana wanaenda kwenda kuashua alarm nyekundu kwamba Ni muda wa mapambano, ligi bado inafanyaje, inaendelea zaidi. Mfano mzuri ukiangalia Yanga baada ya kufungwa na EF, nini kilichoenda zaidi kwenda kutokea? Ukiangalia toka kipindi hicho mpaka mwaka huu, Yanga wamepoteza mechi mbili tu. Wamepoteza mechi dhidi ya US Monastir pamoja na mechi ya juzi dhidi ya Simba. Kwa hiyo ina maana kuna mwamko fulani ambao huo unatokea kwa upande wa wachezaji. Lakini ikiwa ni una wachezaji wa aina gani? Kwa sababu unaweza ukafungwa ule muda ambao bado wachezaji pamoja na wachezaji pamoja na makocha wanajitafakari, mkaenda mkapoteza pia mechi nyingine. Lakini kuna baadhi ya timu ambazo tayari zimeshajengwa mentality kwamba tunaweza kushinda kila mechi. Hii pia inakuwaga kwao ni msaada mkubwa sana kuliko kwamba kila siku wangekuwa wanafanyaje, wanashinda. Nadhani pia kocha Mohamed Nasreddine Nabi kama ataweka yale makando kando ya mwamuzi na akakaa kuweza kuifuatilia mechi ambayo imepita dhidi ya Simba, kuna kitu ambacho anaweza akakipata ambacho anaweza akafanyaje, anaweza akaanza nacho kupitia katika mchezo dhidi ya Rivers, kwa sababu unapokosea ndo njia ya kwenda kufanyaje, ndo njia zaidi ya kwenda kujifunza. Kwa hiyo ina maana nachokiamini kupoteza kwa upande wa Yanga, kama wataichukulia changamoto, kuna uwezekano mkubwa wao kwenda kupata matokeo mazuri.
Japo kwa uchache Ayubu, nini ambacho Yanga anahitaji na kipi ambacho anatakiwa naye pia akishona ili kuweza kumvaa Rivers?
Ile kupoteza mchezo dhidi ya Simba ni wake up call.
Yeah.
Ile ilikuwa ni simu ya uamsho kwa Nabi na kwa timu nzima ya Yanga, na ile imetuonyesha udhaifu mwingine wa Nabi kimbinu, kwamba kumbe akikutana na kocha ambaye
Sasa wewe unataka uendeleze beef ya kwamba Robertinho anamweza.
mjanja pia no, hapana, yani akikutana na kocha ambaye anaweza akatwist twist mbinu zake, anaweza akamsumbua Nabi.
Okay.
Yeah, kuna kitu ambacho nimekishuhudia chini ya Robertinho, the way alivyoweza kumfungua Nabi. What if kocha wa Rivers naye alikuwa amekaa anaiangalia ile mechi vizuri, akawa anajua kabisa kwamba okay, kumbe madhaifu ya Nabi ni haya. Ukiweza kumbana vizuri kipindi cha pili asifurukute, basi unaweza ukapata matokeo chanya mbele ya Yanga, kwa sababu mara nyingi Nabi ana ile kiburi kwamba hata kama half time nimepoteza 1-0, nina uwezo wa kufanya comeback second half, kitu ambacho Robertinho alimdeny hiyo space ya kuweza kufanya comeback nafasi kwenye kipindi cha pili.
Kamaliza game.
Kwa unajua kwenye football huwa kuna vitu viwili tu vinaamua mchezo. Ni vitu viwili tu, space and time, nafasi na muda, ndio kitu pekee ambacho kinaamua.
Na muda.
Kwa mchezaji akipata nafasi ya kuangalia gepu zile akakimbia, na muda wa kumeasure pasi yake na kuangalia wapi apige pasi, anakuua. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo naamini Nabi atakuwa sasa hivi amekaa kwenye ubao wake ule wa mbinu akirifaa mchezo dhidi ya Simba, makosa ambayo walikuwa wameyafanya, nafasi walizoachia wachezaji wa Simba na muda waliowapa wachezaji wa Simba kuweza kufanya yale walioyafanya, hawezi kuwapa tena nafasi na muda kikosi cha Rivers.
Okay, hiyo ilikuwa ni gia nambari 1. Sisi tumeyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri hapa katika viwanja vya nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi ambayo tumeliangazia ni kuhusiana na michezo ya kimataifa au wakubwa wawili wa au miamba tuwaite wa nchini Tanzania, ambapo Simba Sports Club yeye anaenda kuindana vikali dhidi ya Wydad Casablanca na ratiba tayari imeshaachiwa. Saa 10 kamili game itaenda kupigwa ndani ya viwanja vya Benjamin William Mkapa. Ni mechi ya kukata na shoka, wenyewe sasa wanakuambia wanaitaka nusu fainali, si robo fainali tena. Lakini yeye mtani mwananchi Young Africa, ambapo yeye anaenda kule nchini Nigeria kwenda kuindana naye Rivers United. Kipi ambacho kitajiri? Juma Shabani, Ayubu Mgando amejaribu kuzungumzia ya kwao ambao wao tafsiri ya michezo yote miwili ilivyo. Kwa upande wako sijui nini ambacho unakiwaza. Dondosha comment yako hapo chini, si tutaipitia tuweze kujua mtazamo wako ni upi. Je, watu hawa wawili kipi ambacho utaenda kukijili nacho? Kipi ambacho kinahitajika kiwekwe sawa katika vilabu hivi viwili ndani ya PMTV? Unayapata yote. Tujamaliza, usikae mbali nasi, tunaenda kuiwasha gia nambari 2 huku tunaenda kuzungumzia yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Kaina, asante. Ni gia nambari 2 tunaenda kuingiza safari hii kwenda kuyazungumza yale yote ya kimichezo yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania.
Kubwa zaidi ambayo tunaenda kuliangaza ni Chelsea dhidi ya Real Madrid. Hii ni ligi ya mabingwa barani Ulaya ambapo kama tunavyoweza kufahamu Chelsea wao wanakabiliwa na kibarua kizito, wenyewe wanaita kupindua meza. Je, watafanikiwa siku hii ya leo kwenda kumpindua Real Madrid, bingwa mtetezi wa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Ulaya? Maana kama tunavyoweza kukumbuka kipigo cha mwisho aliweza kuondoka na 2-0. Kipi ambacho kitaenda kujili siku hii ya leo? Nipo na Juma Shabani lakini Ayubu Mgando, tutaenda kuyachakata yale yote ya kimichezo ambayo yanaenda kujiri hapo baadaye saa 4 kamili usiku leo.
Na
Yes,
Juma.
yeah,
katika uwanja wa Stamford Bridge,
Bridge.
Yes, the Blues siku hii
darajani.
Yeah.
Ila daraja sasa hivi limekuwa kama daraja la biskuti.
ya leo Stamford Bridge.
Yeah, watu sasa hivi wanaenda na kahawa pale, wanaenda na cappuccino, wanapata chochote wanafanya darajani kwa
Yaani na maana
Yani
sababu
hakuna kigumu.
pale ni maana halisi ya daraja. Yani kila mmoja anaweza akavuka tu.
yani unavuka yani.
Yani imekuwa ni sehemu ya kupita.
Unamaanisha nini sasa? Kwa kwamba Madrid leo anaenda kupita.
Aenda kupita kwa
Kwa maana
Anavuka.
sababu kuna kitu kimoja, si ndio?
Chelsea hana ulinzi wa kulinda daraja lake.
Ukianzia kwa Potter mpaka hapa alipo Frank Lampard ni makocha watatu sasa hivi, si ndio? Baada ya Potter alikuja msaidizi akakaimu naye, lakini baada hapo ndo akaja akateuliwa Frank Lampard Jr. Kwa ina maana katika hao makocha watatu wote wamecheza mechi nne. Katika mechi nne Chelsea ilikuwa haijafanikiwa kuweza kufunga goli, lakini weekend hii nadhani wamecheza, lakini hawakuweza kupata matokeo mazuri pia, akaenda kwenda kupata sare. Kwa hiyo ukiangalia katika mechi walipoteza
Walipoteza mchezo kwa
2 kwa
2-1.
2-1 dhidi ya Brighton.
oh yes.
Ya, lakini walitangulia kupata goli, lakini mwisho wa siku Brighton wakaenda zaidi kwenda kufanya comeback. Kwa hiyo katika michezo mitano unaona kabisa Chelsea wamefanikiwa kufunga goli moja tu. Kwa hiyo ina maana kwamba matatizo kwa upande wa Potter nadhani kwa upande wa Frank Lampard ni mechi kama ya pili ya tatu ni yako vile vile tu. Ina maana kwamba safu katika eneo la ushambuliaji bado inaonekana Chelsea ikiwa na tatizo kubwa. Of course wameenda kufanya usajili katika upande wa msimu, lakini bado inaonekana kwamba anashindwa zaidi kuweza kumpata kocha upya ambaye anaweza akawa ni tiba mbadala.
Akafit, yes.
Kwangu mimi Chelsea sio tatizo, lakini kwa upande wa wachezaji, lakini katika hao walimu ambao wanawapata nadhani bado kumekuwa kuna changamoto, yani bado hawajampata mtu sahihi. Ni yupi ambaye anaweza akawafanya hawa wachezaji kuonekana ili kuwa bora, kwa sababu miongoni mwa kazi kubwa ya kocha lazima pia kuweza kufanyaje, yani kocha hauwi tu kwa ajili ya kufundisha mifumo kwamba 4-4-2 au tucheze vipi, lakini cha kwanza kocha unapaswa kuweza kutengeneza mahusiano mazuri na wachezaji, lakini pia kocha unapaswa pia kuweza kutengeneza muunganiko kwa mchezaji kwenda kwa mchezaji mwingine. Kwa nadhani hichi kitu kwa makocha ambao waliopo mpaka sasa hivi wanakishindwa kuweza kufanyaje, kuweza kukitengeneza. Kwa nadhani kwa upande wa msimu ujao kama Chelsea wanaweza wakapata kocha mzuri zaidi, kuna possibility kubwa tukaiona Chelsea ikiweza kurudia katika upande wa zama zao. Lakini Chelsea wamekuwa na bahati nzuri moja kwamba inawezekana wakawa wanafukuza fukuza walimu wengi, lakini kile ambacho wanachokitarget wanakipata, tofauti na kwa upande wa timu zingine. Manchester United nadhani huu ni msimu wa 10 hawajaweza kwenda kupata ubingwa aina yoyote, lakini wametimua zaidi ya walimu wanne. Lakini kwa upande wa Chelsea wana uwezo wa kufukuza walimu wawili watatu na wakaenda zaidi kwenda kuchukua ubingwa. Lakini walikuwa wanaamini kama wanaweza wakamchukua Frank Lampard katika hii hatua waliopo ya Champions League, kulikuwa kuna uwezekano au kwenda kushinda taji, lakini sioni hiyo njia kwa sababu kama unakumbuka Roberto Di Matteo alienda kama kocha wa muda akaenda kwenda kuipa ubingwa Chelsea. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa hii nafasi ambayo waliopo mpaka sasa hivi, kwa mimi ukiniuliza, nadhani ni mechi ngumu dhidi ya Real Madrid. Of course Real Madrid wana mtaji wa magoli mawili na wana uwezo pia kwenda kupata goli moja pia katika upande wa dimba la Stamford Bridge.
Yes.
Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo ngumu kwa upande wa Chelsea, lakini kwa Real Madrid mpaka sasa hivi tayari wana mguu mmoja katika upande wa nusu finali.
Okay. Hebu tusijaribu kwanza kuzungumzia madhaifu ya Chelsea ambayo kila siku yamekuwa yakijadiliwa toka msimu huu uanze. The Blues siku ya leo wana kibarua kizito kama ulichoweza kuzungumzia Juma Shabani. Hivi ni kweli Ayubu, Chelsea siku hii ya leo wanaweza kuipindua meza ya Real Madrid ambao ni wanatetea ile heshima yao ibaki pale pale?
No, ni kazi ngumu, ni kazi ngumu kwa sababu mwanafunzi anakutana na mwalimu wake.
Na mwalimu
Frank Lampard Jr.
Yes.
amefundishwa na Carlo Ancelotti the Don wakati anaifundisha Chelsea na alibeba ubingwa wa FA na kombe la ligi kuu pale nchini England.
na alibeba ubingwa pia la ligi.
Kwa aina ya wachezaji pia ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Real Madrid, maturity, ubora, Na wachezaji wa Real Madrid wanapokuja kwenye Champions League huwa kama wanajimilikisha lile kombe kwamba hili ni kombe letu.
Tofauti.
Yaani tunaweza tusifanye vizuri kwenye La Liga, lakini inapokuja kwenye Champions League hili ni kombe letu ambao tunatakiwa, yani tunatakiwa tulitwaa hili kombe kivyo vyote vile. Hapo ndipo ambapo Federico Valverde anakuwa kama amepandwa na mashetani.
Karim Benzema
Vinicius Junior, Karim Benzema, kina Rodrigo, yaani wachezaji wote wa Real Madrid wanaposikia ile wimbo wa klabu bingwa barani Ulaya ukipigwa masikioni mwao, huwa wanakuwa ni wachezaji wa tofauti. So wana bahati mbaya Chelsea hawana form nzuri, especially pale darajani. Weekend iliyopita wamepoteza mchezo dhidi ya Brighton Hove Albion ya Roberto De Zerbi.
kwa comeback
Hebu Roberto De Zerbi ana wachezaji wa kawaida ambao hawana class kama waliokuwa nayo wachezaji wa Real Madrid, na still akapoteza mchezo kwa 2-0, na walikuwa wanapoteza kwa idadi kubwa ya magoli.
ya wachezaji wa Madrid,
Mitoma amekosa magoli mengi sana ya wazi, kwa kama angeweza kuconvert the chances, tuzungumzia Chelsea ingekuwa amepigwa goli hata 4 dhidi ya Brighton. Kwa Chelsea wanaruhusu sana magoli, safu yao ya ulinzi inavuja sana, wanakosa experience ya Kalidou Koulibaly ambaye ameumia nyama kwenye mchezo ule uliopita, anamkosa Thiago Silva pia. Sasa hivi wanategemea vijana wadogo kina Chalobah ndio waende wakaongoza ile safu ya ulinzi. Ni it's a shame. Ni ngumu sana.
na wana kadi nyekundu pia.
Yes, ni ngumu sana kwenda kumhimili Real Madrid ambaye hana kombe jingine lolote kubwa la kuweza kushowcase ambalo linaweza likawa kama uti wa mgongo wa Carlo Ancelotti kutokufukuzwa kazi ndani ya Real Madrid.
Yes.
Kwa Chelsea wanakutana na Real Madrid katika wakati mgumu sana. Hawana form nzuri, timu yao inaruhusu sana magoli, timu yao haifungi magoli. Wanaenda kukutana na timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kufunga magoli. Karim Benzema amefufuka, form yake imerejea, Vinicius kina Federico Valverde. So itakuwa ni usiku mrefu sana kwa Frank Lampard na vijana wake. Sioni namna gani Chelsea wanaweza kapindua hii meza. Inawezekana meza ikaenda kuongezewa uzito wa matofali juu.
Lakini pia tunakumbuka 2021 waliweza kutoa wao huu ubingwa na wakaja kupokonywa na Real Madrid 2022. Hii pengine labda iwatie uchu wa kutengeneza matokeo ya kurudisha heshima yao ambayo imepotea.
Yani Chelsea walichukua ubingwa, walikuwa na nani? Walikuwa na kocha Thomas Tuchel ambaye kwa kiasi kikubwa alienda akakaa na timu kwa muda mrefu, lakini tukumbuke Frank Lampard ameweza kuichukua timu katika upande wa kipindi hichi cha hivi karibuni, na hata jana pia alikuwa akizungumza baada ya kupatikana taarifa za Koulibaly kuweza kuumia, akasema Chelsea ina wachezaji wengi lakini haina wachezaji wengi bora. Kwa hiyo ina maana ni kitu ambacho ukikiangalia moja kwa moja hata yeye mwenyewe anakubali kwamba ana wachezaji wengi lakini hana wachezaji wengi bora. Anaenda kwenda kukutana na baadhi anaenda kwenda kukutana na Madrid ambayo of course inawezekana isiwe na wachezaji wengi bora, lakini wakawa na zaidi ya wachezaji watano ambao bora, ambao pia wana kiasi kikubwa cha kwenda kuiamua mechi. Chelsea wamekuwa wakicheza vizuri, lakini bahati mbaya wanashindwa kupata wachezaji wa kwenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda zaidi kwenda kuiamua mechi. Kipindi ambacho Frank Lampard anacheza, of course kuna namna Chelsea ilikuwa haichezi vizuri, lakini kwa kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na uwezo kwenda kuiamua mechi. Drogba anaweza ukambana kwa dakika 90, lakini ukimpa chance moja alikuwa na uwezo kwenda kufunga. Lakini Chelsea ilikuwa ikishindwa zaidi kutengeneza mipango. Frank Lampard alikuwa ni mpigaji mzuri wa nje ya penalty box. Kwa hiyo hao aina ya wachezaji kama hao Chelsea inakosa kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia wanaenda kwenda kukutana na timu ambayo kwa kila asilimia kubwa wana uwezo wa kufunga zaidi ya magoli mawili katika upande wa hii michuano. Lakini tukumbuke pia hata msimu uliopita Madrid alipita njia ngumu sana. Mpaka anaenda kuchukua kombe alicheza dhidi ya Manchester City, akacheza pia dhidi ya Chelsea hawa hawa, na alienda zaidi kwenda kuwafunga nje ndani.
Liverpool finali.
Liverpool finali akaenda kwenda kuchukua ubingwa. Tuliamini kwamba hizi njia zote Madrid asingetoboa. Kacheza na PSG, Chelsea, Liverpool, akaja akamaliza na nani?
Alimaliza nusu finali na Man City, finali na Liverpool.
Na Liverpool. Kwa maana alicheza na timu kubwa nne ambazo tulikuwa tunaamini kwa uwekezaji waliofanya Madrid kulikuwa kuna possibility ndogo sana yeye kufanyaje kuweza kupenya, lakini amefanikiwa kuweza kutoboa.
Liverpool kuchukua ubingwa.
Kwa maana ukiangalia akishinda leo anaenda katika upande wa nusu finali, na maana zinabaki mechi mbili tu kwenda kuchukua kombe. Kwa hiyo hii ndio njia pekee kwa upande wa Madrid kuweza kufanyaje, kuweza kujipambanua zaidi. Yaani hata ikitokea Madrid akamaliza nafasi ya 15, ingawa kama atachukua taji ina maana itaenda kwenda kumpa heshima katika upande wa msimu ujao.
Wimbo wa ukosefu wa mwalimu mzuri kwa Chelsea umekuwa ni mkubwa sana. Hivi ni mwalimu wa aina gani ambapo sasa hivi pengine labda akikaa pale Chelsea hizi changamoto za migogoro ya labda ya kupoteza poteza michezo inaweza ikawa solved?
Kocha ambaye anatakiwa aende Chelsea ni kocha ambaye ni mzuri kimbinu, lakini ni kocha ambaye ana uwezo wa kuhandle hizi project ya vijana, kwa sababu Chelsea kwa asilimia kubwa sasa hivi wameamua kuwekeza kwa vijana kina Mykhailo Mudryk kutoka Shakhtar Donetsk, Enzo Fernandez kutoka timu ya Benfica. Ni vijana. Kwa hiyo ujenzi wa timu yao unaanza kwa vijana, na wana wachezaji wengi ambao umri kidogo umeenda, ambao labda tulikuwa tunategemea ndani ya hii misimu miwili mitatu ijayo wasiwe tena na kikosi. Kwa hiyo wanahitaji kocha ambaye anaweza kukaa na kutengeneza hii project ya vijana ikamaterialize, ikaja kuwa kubwa. Kuna msemo wao Waingereza wanasema it will reach a stage a boy has to become a man. Hicho ndio kitu ambacho mashabiki wa Chelsea, viongozi wanakitegemea, wale wavulana waliokuwa nao wawe wanaume siku za usoni ili waweze kuleta mafanikio. Kwangu mimi naona Luis Enrique Martinez anaweza akaijenga vizuri ile project ya Chelsea na ikazaa matunda, kwa sababu ameshawahi kufanya hivyo na klabu ya Barcelona, amefanya hivyo AS Roma, amefanya hivyo pia na akiwa na timu ya taifa ya Hispania.
Barcelona, timu ya taifa ya Spain,
Vijana kina Pedri, kina Gavi walikuwa waaminiwi, lakini anawapa platform kwenye timu ya taifa na wanashine. Kwa hiyo naamini Luis Enrique Martinez ndio kocha sahihi ambaye Chelsea wanaweza akampata akaifufua ile project ya Chelsea na ikaja kuwa winning project.
Liwalo na liwe, si tunasubiri mchezo mzuri tuangalie. Mwenye maumivu yake ataondoka nayo. Saa 4 bwana Ayubu, utauangalizia wapi mchezo wako?
Mimi nitakuwa maeneo yangu ya nyumbani. Nipo karibu na kijana wangu.
Na hiyo saa 4 ni muda wa tarawih.
Tarawih. Hapo nitakuwa nishatoka tarawih. Nimetoka tarawih vizuri, nitakuwa naelekea zangu pale kuangalia game ya Chelsea dhidi ya Real Madrid. Nitarudi rudi nyumbani kwenye saa 9 hivi.
Saa 9.
Saa 9 usiku.
Juma, ina maana ni dakika 90 siku hizi zimejijumlisha mara mbili.
Nitapata unaongeza
unaongeza muda kidogo.
Kwa hiyo kutoka saa 4 mpaka saa 9.
half time, half time.
Yaani hapo ukimaliza hapo unaenda kuuvizia muda wa daku.
Jamani, jamani. Haya bwana, hayo ilikuwa ni ya kimichezo kutokea barani Ulaya, ambapo kubwa zaidi tumelizungumza ni Chelsea dhidi ya Real Madrid. Je, hii meza ambayo inazungumzwa Chelsea ataweza kuipindua 2-0 ambazo alizivuna awali iliyopita? Je, ataenda kuzivuna zaidi ya hizi ama ataweza kuitetea? Nini ambacho kitaenda kujiri? Ni saa 4 kamili ndipo tutaenda kufahamu kipi ambacho kitatokea. Real Madrid ataweza kujitangaza tena kuwa bingwa ama Chelsea atarudisha heshima yake? Mimi naitwa Kaina, nilikuwa na Juma Shabani, lakini pia nilikuwa na Ayubu Mgando ambao tulikuwa tukiyazungumza yale yote ya kimichezo ndani na nje ya mipaka yote ya Tanzania. Tumemzungumza Simba, tumemzungumza Yanga, tumezungumza Chelsea na Real Madrid. Kipi ambacho umekipenda zaidi? Dondosha comment yako hapo chini, lakini kipi ambacho kuongezea? Sisi tunapatikana PMTV ndani ya YouTube channel yetu kama PMTV Tanzania, lakini pia kitapata vizuri tu kule Instagram za PMTV TZ. Utakuwa umefanya poa zaidi kama umetufollow, maana nasi kila siku tunakuachia kitu ambacho kitaenda kukuongezea kitu katika taarifa zote za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa kutufuatilia na kutakia siku njema.